ترعاك وحسينا، حسينا وحسينا. عين الله ترعاكم يا زوار، عين الله ترعاكم يا زوار. حسينا وحسينا، حسينا وحسينا.
عين الله ترعاكم يا من مشاية رحتوا الكربلاء، والمهدي يتصدق باسمكم نيته دفع البلاء. كل خطوة وياكم مشوا كل فكرة يمكم، حتى بصلاة الليل أظن يذكر اسمكم. كل خطوة وياكم مشوا كل.
Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan azima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Samahati sheikhina, sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah. Tupo tunaendelea na kuyaelezea mambo yaliyotendeka yakasababisha jamii ya Waarabu waliokuwa wamedidimia katika jahilia wakabadilika wakawa ndio wanaoongoza ulimwengu. Tulikuwa tuzungumzia mambo matatu ya kimsingi aliyowafanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuleta mabadiliko. Kusema kwamba kitu cha kwanza aliwabadilisha ufahamu wao, na tukasema kwamba mtu matarajio yake, bidii yake, maono yake yaenda sambamba kulingana na upeo wa ufahamu wake. Kila anapokuwa ufahamu wake ni mpana zaidi, ni mrefu na waona mbali, ndipo anapoweza kuwa na matumaini na matarajio ya mbali zaidi. Ndipo tukasema Mwenyezi Mungu akatuambia, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Kitu cha pili tukakizungumzia jana ni mabadiliko ya kihisia, taghyirun fi shuur. Na mabadiliko ya kihisia ya kimsingi tukasema ni ile hisia ya kuwajibika, ashuuru bilmasuliya. Tatu, ambapo ndio tulisimama jana, ni taghyirun fi sifat. Mwarabu aliyekuweko wakati wa jahilia Alikuwa na maadili fulani yaliyoambatanishwa na utamaduni wa Kiarabu. Ukisoma tarikhi ya Waarabu kabla ya Waislamu utakuta kulikuwa na kitu cha ushujaa maarufu kwa Waarabu hata kabla ya Uislamu. Sifatu shajaa ilikuwapo. Ukisoma tarikhi ya Waarabu kabla ya Waislamu utapata sifatul karam, walikuwa ni watu makarimu, na kuna hadithi mbalimbali zinazozungumziwa kuhusu matukio fulani yanaoonesha ukarimu waliokuwa nao Waarabu mpaka kufika kwa yule bwana maarufu anayejulikana Hatim At-Tai. Lakini kitu kimoja tunataka tukielewe vizuri sana katika suala la kimaadili. Baadhi ya maulamai wasema kuna mahasinul akhlaq, kuna na makarimul akhlaq. Ile ile tabia ya ushujaa, ile ile tabia ya ukarimu, tabia ya tawadhu, ya unyenyekevu, endelea mpaka mwisho zile tabia, mara inaweza kuwa ni katika mahasinul akhlaq na mara inaweza kuwa ni katika makarimul akhlaq. Tendo ni lile lile, lakini linapotoka kwa huyu tunaliita ni mahasin, linapotoka kwa mwingine tunaliita ni makarim. Kwa nini? Kipi kinachotofautisha? Kinachotofautisha ni msukumo na matarajio. Wakati ninapokufanyia wema, ukarimu, nini kilichonisukuma mimi kwenda kukufanyia wewe ukarimu? Na ni nini matarajio yangu baada ya kukufanyia wewe ukarimu? Hapa ndipo mara nyingi panapotofautiana, na nitajaribu kuwapa mifano iweke wazi. Na ndio utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Tazameni, ametumia neno liutammima, tatmim, kukamilisha au kutimiza. Inamaanisha kitu kilikuwapo, hakuleta, kilikuwapo, amekuja kukikamilisha. Kwa hivyo akhlaq zilikuwapo, alikamilisha wapi? Kuna tabia mzuri lakini ni msukumo wa kibiashara unaozipeleka tabia zile. Mathalan, mimi fulani amenisalimia na mimi nitamsalimia. Fulani amenitembelea na mimi nitamtembelea. Fulani amenifanyia ihsan na mimi nitamfanyia ihsan. Hizi zinaitwa mahasinul akhlaq. Hizi ni akhlaq nafia, akhlaq tijaria, ziko katika msingi nipe nikupe. Unatofautisha, utakuta mtu yule yule yuko tayari kumfanyia kila kitu fulani, lakini hayuko tayari kumfanyia mwingine yale anayemfanyia fulani, kwa sababu hapa ana malengo tofauti na hapa. Mtu yule yule yuko tayari kuwa shujaa, kudhihirisha ushujaa katika mambo fulani, lakini mtu yule yule si shujaa katika mambo mengine, kwa sababu inategemea maslaha yake yako wapi.
Kwa hivyo msukumo unaotusukuma kufanya tabia zile ni msukumo wa manfaa, ni msukumo wa maslaha, ama ni kutarajia kitu kutoka kwa yule. Sasa hizi tunaziita mahasinul akhlaq, lakini hazipo katika makarimul akhlaq. Na ndio ukifuatilia Qur'ani, na nitajaribu kupiga mifano na nawaomba muwe wavumilivu kidogo kusoma aya nyingi leo, kuoneshe kila aya katika Qur'ani iliyozungumza suala la maadili imeliregesha kwenye takwa. Kila aya iliyokuja kuzungumzia suala la maadili katika Qur'ani utakuta kwa njia moja ama nyingine imemaliziwa kwenye takwa. Kwa maana ni lazima akhlaqi hizi tulionazo, wakati unapokuwa shujaa, wakati unapokuwa karimu, wakati unapokuwa sahi, wakati unapokuwa endelea, lazima iwe msukumo wako na matarajio yako ni taqwa Allah. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa. Sasa tizama Suratul Baqara 237. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa in ta'fu. Al-afu ni katika sifa mzuri na ni katika akhlaq, sifa ya kusamehe. Mtu amekukosea kamsamehe. Mwenyezi Mungu atuambia wa in ta'fu nini? Aqrabu littaqwa, inawapeleka karibu zaidi nyinyi kwenye takwa. Bakara hiyo. Suratul Maida, Mwenyezi Mungu anazungumzia moja katika maadili ya kijamii ni at-taawun, kusaidiana. Sisi kama jamii moja tunaoishi, watu wa dini moja, dhehebu moja, nchi moja, ujirani, undugu, tumeambiwa lazima kuwe na sifa ya nini? Ya at-taawun, kusaidiana. Sababu mwanadamu si mkamilifu, kila mmoja ana upungufu, anahitajia kukamilishwa kwa mwenzake. Lakini anakuta Mwenyezi Mungu, utamkuta Mwenyezi Mungu akwambia sifa hii ya taawun lazima iregelee kwenye nini? Kwenye takwa. Tuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, mwisho lazima iwafikishe kwenye takwa. Al-Maida aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza qima, msingi muhimu wa kimaadili. Ulimwengu mzima leo wauzungumzia msingi huu, al-adl, uadilifu. Atuambiaje? I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Uadilifu unawapeleka karibu zaidi kwenye nini? Kwenye takwa. Sasa tazameni, afu imefikishwa kwenye takwa, taawun imefungamanishwa na nini? Na takwa. Al-adlu, uadilifu umefikishwa kwenye nini? Takwa. Ta'dhimu sha'air, kuadhimisha mambo muhimu katika jamii zetu, ni katika qiyam za kijamii. Jamii yoyote inatambua mambo yake. Mathalan sisi kama jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait, mbali na dini inatuambia tufanye au haituambii, moja katika watukufu wetu na mambo yetu matukufu ni Muharram mathalan, ni majalis za al-Imam al-Hussein. Na jamii inaojali maadili yake ni ile jamii inaoheshimu watukufu wake. Lakini pia Mwenyezi Mungu atuambia katika kuadhimisha mambo yenu makubwa na watu wenu watukufu lazima yawafikishe kwenye nini? Kwenye takwa. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ikiwa haitupeleki kwenye takwa, hiyo katika Uislamu haina thamani. Wengine pia wafanya.
Wasiokuwa Waislamu pia waadhimisha siku zao, sikukuu zao. Nchi, mataifa yanaadhimisha sikukuu zao. Lakini maadhimisho yale, wakati tunapotoka kwenda kuadhimisha siku ya uhuru, wakati tunapotoka kwenda kuadhimisha sijui siku Labor Day, wakati tunapotoka kwenda kuadhimisha sijui siku ya mwanamke ulimwenguni, msukumo wa maadhimisho yale uko na uhusiano na takwa? Kwa hauna thamani katika maadili. Waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ukweli katika maadili ya kimsingi katika jamii ni as-sidq, kuzungumza ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara 177 atuambia ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wale wanaosema ukweli au waliosema ukweli au walio wa kweli. Wa ulaika humul muttaqun, na ukweli wao uliwafikisha kwenye kuwa ni watu wanaostahiki kuitwa muttaqun, watu wenye takwa. Ali Imran aya 76, Mwenyezi Mungu anazungumzia suala la ahadi, jambo la kimsingi katika maadili, kwamba fulani ana ahadi, anatekeleza ahadi yake, akiahidi anatekeleza. Mwenyezi Mungu atuambia bala bala man awfa biahdihi wattaqa, man awfa biahdihi, yule ambaye anatekeleza ahadi yake, wattaqa, na akawa na nini? Na taqwa, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu awapenda watu wenye takwa. Kwa hivyo ahadi lazima iwe na msukumo wa nini? Wa takwa, na lazima ikufikishe kwenye nini? Kwenye takwa. Tauba aya ya 4, Mwenyezi Mungu anazungumzia moja katika akhlaq, suala la istiqama, mtu kuwa na msimamo, hatingisiki. Kwa lugha za kileo utasema fulani ni mtu wa principle. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Wakiwa wao watakuwa ni watu wana principle na nyinyi, na nyinyi lazima muwe ni watu mko na nini? Na istiqama na wao. Kisha amalizia nena inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu awapenda watu wenye takwa. Namaliza tena aya mbili nisiwarefushie sana. Suratu Hud 49, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia suala la sabr. Moja katika maadili muhimu ni mtu kuwa mvumilivu, kuwa na subra. Atuambia fasbir innal aqibata lilmuttaqin, subiri, matokeo mazuri ni ya nani? Mwisho ni kwa watu wenye takwa. Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzungumzia suala muhimu katika maadili, mtu kuwa mutawadhi na hana kibri. Asemaje? Atuambia tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Asema hiyo nyumba ya akhira, yani pepo ya Mwenyezi Mungu, tutaijalia ni ya wale ambao hawapendi kujiweka juu katika maisha yao ya ardhi, yani hawana kibri. Uluwan huna kwa maana ya takabur, hawana kibri katika ardhi, wala hawana tabia ya kuleta ufisadi katika ardhi. Wal aqibatu lilmuttaqin. Sasa hizi aya nimependa kuzipiga mfano nithibitishe lile nitakalo kulizungumzia, kwamba akhlaq, kila jamii inao akhlaq. Dini haikuleta akhlaq. Akhlaq, ukirudi katika vitabu vya ilmu al-akhlaq, wote wanakwambia matimbuko ya akhlaq ni adhamiru walwujdan walfitra, ni dhamiri ya mwanadamu na maumbile ya ubinadamu. Na ndio utakuta mtu hata asiwe Muislamu Hata asiwe na dini, anathamini kitu kinachoitwa nini? Ukweli. Anatukia kitu kinachoitwa nini? Urongo. Apenda uadilifu, akataa udhalimu. Maumbile ya wanadamu. Uislamu umekuja kuziframe akhlaq, na hii ndio maana aliyokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema innama bu'ithtu liutammima. Wakati unapofanya ibada, wengi katika sisi tunakubaliana na vitu kama hizi kwamba ibada inataka ikhlas, haitaki riaa. Ukiswali uswali kwa ajili ya Mungu, ukifunga ufunge kwa ajili ya Mungu. Na wengi katika sisi tunatilia maanani na kujali sana suala hili la ikhlas katika ibada, lakini wengi katika sisi tunadharau suala la ikhlas katika akhlaq. Tunaweza kuwa tunazo akhlaq mzuri, lakini wakati tunapozitekeleza zile akhlaq zetu mzuri, misukumo ya utekelezaji wetu, matarajio yetu mara nyingi huwa ni faida za hapa duniani na maisha ya hapa duniani. Tamsalimia fulani, fulani simsalimii kwa sababu nina matarajio kwa fulani, sina matarajio kwa fulani. Nitamuheshimu fulani, fulani simuheshimu kwa sababu ninaogopea kitu kwa fulani, siogopei kitu kile kwa nani? Kwa fulani. Na hapa inapokuwa hali ni hii, yanakuwa maadili haya tunayoyafanya yamekosa ikhlas, au kwa lugha ya Qur'ani yamekosa taqwa. Kila kitu lazima kitupeleke kwenye takwa, kama vile ibada, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kama vile saumu inatupeleka kwenye takwa, sala inatupeleka kwenye nini? Takwa. Haji inatupeleka kwenye takwa, na maadili pia ni lazima yatupeleke kwenye nini? Kwenye takwa. Hapa ndipo mahali alipofaulu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipoweza kumtukua Mwarabu anaoishi majangwani. Nawaambia Mwarabu ambaye ilikuwa upeo wa maono yake na ufahamu wake ni ngamia wake na maziwa yake na biashara yake na majabali na majangwa, hajui chochote kuhusu ulimwengu. Akambadilisha ufahamu wake, ikawa sasa Mwarabu yule aliyekuwa hana anachokijua katika historia isipokuwa ni nasaba za mababu zake, akawa anazungumzia ziswa za mitumi, Thamud, Ad, anajua Firaun, ajua Dhulqarnain, ajua. Akambadilisha ufahamu huu. Kisha akamchukua Mwarabu ambaye alikuwa hana ufahamu, akampanua ufahamu wake, akamuingiza engine. Hapa ndipo kuna muhimu sana. Unaweza kuwa na spotlight ya piga mbali. Sasa kwa gari yako umeiongeza mataa, umefunga spotlight, inaona kilomita kadhaa, lakini engine yenyewe haijaweza kubeba spidi ya kufikia unapofikia ule mwangaza. Engine ni nini? Ndio ile al-shuuru bil mas'uliyya, kuwajibika na kuhisi kutochoka. Walikuwa hawachoki. Kwa sababu gani walikuwa hawachoki? Umempatia engine, taa inaona mbali, engine iko na uwezo, lakini engine inataka taka, inataka nguvu, energy fulani ya kuisukuma ile engine. Kwa lugha zetu inataka diesel ama inataka petroli. Akampatia akhlaq zilizohusishwa na takwa. Kila wanachokifanya mafuta na taka inaowasukuma ni takwa Allah. Ndipo ukawaona watu wale baina lailatin wa duhaha, baina ya usiku na asubuhi, walibadilika wakawa wetu wengine kabisa. Niwapigia mfano wa Mus'ab bin Umair, kawaambia namtaja tu, nitakuja mahali pake ni hapa.
Tazama alivyobadilishwa ufahamu. Mus'ab bin Umair ni mtoto atoka kwenye familia ya kitajiri, uko katika umri wa raianu shabab. Ilikuwa akiamka asubuhi, upeo wa ufahamu wake ni vipi atavaa vizuri ili jamaa mtaani wapate kumzungumza kwamba Mus'ab kavaa leo. Huo ndio upeo, ndio mataa zake za gari zinapoona mwisho ni hapo. Kama yule mtoto mdogo nilowaambia, unapomuuliza baba, ukifaulu mtihani ama ukifanya vizuri nikupatie nini? Atakwambia ice cream. Kwa sababu upeo wa ufahamu wake yeye aona kitu muhimu kwake ni nini? Ni ice cream. Lakini Mus'ab yule alipokuja kuoneshwa kwamba haya maisha hayaishii katika jinsi unavovaa, hayaishii katika jinsi unavokula, hayaishii kwamba wewe ulizaliwa kutoka kwenye familia gani. Haya maisha yanategemea utendakazi wako na uwajibikaji wako na focus yako inavyoweza kuona mbali kuhusu maisha ya baada ya ulimwengu ya akhira. Akabadilishwa ufahamu huu. Automatic alipobadilishwa ufahamu huu, alisahau masala ya kuvaa nini? Ya kuvaa. Ndipo nikawaambia, akawa Mus'ab yule amefukuzwa nyumbani, wamempokonya kila kitu, mpaka nguo za kuvaa hana tena, anavaa nguo vimetiwa viraka, aja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume amtizama asema, huyu alikuwa akipigiwa mfano katika vijana wa Maka kwa kuvaa, mwangalieni vile alivyo. Sababu hapo tena yeye muhimu wake si ice cream na chocolate, yeye watizama mbali zaidi ya hapo. Ndio nawaambia katika vita vya Uhud alipouawa Mus'ab, nguo aliyokuwa nayo ilikuwa wakijaribu kumfinika kichwa, miguu inabaki wazi, haimtoshi kiasi hiki. Lakini mtizame yule Mus'ab aliyekuwa akivaa vizuri, akila vizuri, alileta natija gani katika jamii yake ya Maka? Hakuna natija. Lakini mtizame yule yule Mus'ab aliyekuwa akivaa nguo hazieleweki, chakula akila hakieleweki, alikuwa ni mtu gani baada ya kuwa vile? Ndio awalu safirin fil Islam, balozi wa kwanza katika Uislamu ni nani? Mus'ab bin Umair, balozi wa kwanza baada ya watu wa Madina kuja kumbai Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kabla ya kuja hijra ya kuhama alimtuma nani? Mus'ab. Miaka 22 jamani. Napenda wazee hapa tutizame vizuri sana. Leo wewe waweza kuwa na mwanao ana miaka 22, huko tayari kumwachia duka lako, huko tayari kumtegemea kwenye biashara, pengine atakwenda kuharibu, kwa sababu wengi katika watoto tulivyowalelea ufahamu wao bado ukali mdogo, uwajibikaji wao pia ni matatizo. Anaweza akakufungia biashara wakati ubado, kwa sababu yeye anasikia leo kuna mechi vile vile. Lakini tizama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na masahaba wakubwa wakubwa waliokuweko Maka, alimtagua nani? Mus'ab, miaka 22. Kwa sababu katika kuwatengeneza alikuja akamuona Mus'ab ashatengenezeka katika ufahamu wake, ashatengenezeka katika hisia zake, shuur bil masulia, kuwajibika, ashatengenezeka kwenye maadili yake, kinachomuongoza ni taqwa. Akamchukua Madina, anampeleka mahali pia si mahali pa kawaida, si kijiji kuna watu wamesilimu wanataka kupelekewa mwalimu na mubaligh. Ni mahali panataka kupelekwa mtu kuandaliwa maandalizi ya kuhamia Bwana Mtume na kutengenezwa dola ya kwanza ya Uislamu. Nitizameni leo mathalan Amerika inayoitwa super power ya ulimwengu.
Wakati ikipeleka balozi Burundi, sijui ikipeleka balozi Tanzania, ikipeleka balozi Kenya, ni sawa na balozi na umpeleka Russia? Ni sawa? Ni sawa na balozi na umpeleka Uchina? Naweza kuchukuliwa diplomatic mmoja ndio yuwafanyishwa mazoezi, analetwa huku kufanya mazoezi, analetwa huku kwetu kuanza kufanya mazoezi. Wanafanya viwanja kwamba vipi utekelezaji wake mpaka akomae, apate experience kubwa, ndio anaweza kupelekwa. Kwa hivyo balozi anayetaguliwa kupelekwa Madina, mahali palipotaguliwa kuasisiwa daula ya Kiislamu, ambapo ndio kutaleta mwelekeo wa Uislamu ulimwenguni, ubakie ama uende, ataguliwa Mus'ab ibn Umair. Mtoto anatoka kwenye familia ya raha, hajui majukumu, hajui kitu chochote. Yeye huamka asubuhi akila, akivaa, akienda akipiga maraundi yake, akiingia nyumbani akila, akibadilisha nguo akienda. Huyu leo apewa masulia ya uandalizi wa daula ya Kiislamu. Nini kilichombadilisha mtu huyu? Mfano wa pili, Bilal.